Maeneo mengi nchini yanazidi kukabiliwa na athari za mafuriko.
Naam, katika kaunti ya Tana River, mto Tana ambao umejaa kupita kiasi umeathiri wakazi wanaoishi karibu na mto huo.
Aidha, serikali imeendeleza shughuli za kuwafurusha wakazi wanaoishi karibu na mito katika eneo la Mukuru Kayaba, kama anavyoarifu Ben Kirui.
Ilikuwa ni zamu ya wakazi wa Mukuru Kayaba wanaoishi kando kando ya mto kufurushwa kwa lazima katika zoezi linaloendeshwa na serikali. Baada ya bomoa bomoa za siku ya Jumamosi, makazi hapa yalikuwa yamewekwa chini.
Vitu zangu ziko hapo nje. Si watuambie mara moja wanafika wapi, wengine tujue tunaenda wapi, sababu wanakuja wanabomoa, hatujui kama tunafikiwa ama hatufikiwi.
Na kupigiwa simu nikiwa kazini, hakuna kitu nimepata kwa nyumba. Yote ni kama ilikuwa imechukuliwa na ile ilikuwa ndani imekanyagwa kanyagwa yote. Sasa nimebaki vile unaniona, hakuna kitu nimeokoa, nimetoka kazi kama nimechelewa.
Wakazi hao wanadai kuwa serikali imechukua hatua ya kuwaondoa kabla ya kuwapa malipo ya shilingi 10,000 ilizohaidi za kutafuta makazi mbadala.
Tulianziwa na maji, saa hii kumepomolewa, hatuna mali ya kuenda, nyumba zimepomolewa, vitu zimeathirika. Mimi sina mali ya kuenda, niko na watoto na pesa walisema wanatupatia hao watu tumeathirika ya kuhama. Mimi hakuna kitu nimepata.
Sasa hii ukitupatia hata unga ama mafuta tutapikia wapi? Hauwezi tusaidia njia ingine. Shida iko wapi? Hivyo tu ndo tunataka. Tulikuchagua wewe ndo bottom up. Hii ndo bottom up kweli?
Hayo yanajiri huku maelfu ya wakazi wa mtaa wa Mathare walioathirika na mafuriko wakizidi kutoa ombi kwa wasamaria wema kuwasaidia. Mbunge wa eneo hilo na wafadhili wengine walifika hapa kutoa msaada wa huduma za afya na kuzindua rasmi kikapu cha kusaidia waathiriwa.
Tusimame uhesabiwe kwamba umesimama na watu wa Mathare na umesimama na wale wamepoteza watoto, wale wamepoteza nyumba zao, property zao.
Athari za mafuriko zinazidi kushuhudiwa katika maeneo mengi nchini huku mvua ikizidi kunyesha nchini. Katika kaunti ya Tana River hali ni hii. Makazi yameendelea kusombwa na maji kutokana na kufurika kwa mto Tana. Waathiriwa wanaitaka serikali kuchukua hatua mwafaka kuwaokoa kutokana na janga hili la mafuriko. Na katika kaunti ya Kirinyaga, maafisa wa polisi wameopoa mwili wa mfanyibiashara mmoja aliyesombwa na mafuriko. Mfanyibiashara huyo Samuel Kamau alitumbukia mto Sagana siku 9 zilizopita wakati alipokuwa akiendesha gari lake. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.